Wabunge, finally kesi ya kwake Omar Lali ambaye ni mchumba wa kwake marehemu Tecla Muigai Karanja ambaye ni dada wa kwake Anerlisa Muigai Karanja, mchumba wa kwake Ben Pol, imefika mwisho na uamuzi wa mahakama umemtuhumu Omar Lali kutumikia kifungo cha maisha jela, na hii ni baada ya kukutwa na hatia ya kuua kwa kukusudia baada ya familia hiyo kufanya uchunguzi wake kwa kutumia mapolisi wa maeneo ya Lamu ambao wamemkuta na ushahidi kadha wa kadha ukidhihirisha kabisa kwamba Omar Lali ndiye main suspect wa kifo cha kwake Tecla Muigai. Hata hivyo, familia ya kwake Joseph Karanja ambaye ni mmiliki wa Karoch Breweries ya Kenya ambaye pia ni baba mzazi wa kwake Anerlisa ameonekana kufurahishwa sana na hukumu hiyo, kwani kwa muda sasa walikuwa wanatamani sana Omar Lali achukuliwe hatua za kisheria kwa kosa la kumuua binti yao Tecla Muigai, na waliamini aliua kwa makusudi kwa sababu alijikanyaga sana wakati wa kujitetea kwa kubadili kauli zake kila mara. Ikiwa kwa mara ya kwanza alipohojiwa alikaliliwa kusema Tecla alianguka bahati mbaya bafuni na yeye alikuwa amelala akasikia kelele za mtu na kushituka usingizini, na ndipo akamkuta Tecla akiwa na majeraha, akamchukua na kumpeleka hospitali ya maeneo ya karibu. Lakini tena baadaye alibadili maelezo yao na kudai kwamba Tecla alianguka bahati mbaya kutoka juu ghorofani mpaka chini na akawa amepata majeraha na ndipo akampeleka hospitali. Hata hivyo, marafiki wa karibu wa kwake Tecla walisema walimkuta Tecla akiwa amelala kwenye floor na majeraha kadha wa kadha. Wakati huo yeye Omar Lali alikuwa amelala, walimwamsha na kwa pamoja wakampeleka Tecla hospitali maeneo ya karibu hapo. Baadaye mama mzazi wa kwake Tecla Muigai ambaye anafahamika kwa jina la Tabitha akatuma private chopper ambayo ilimchukua Tecla kutoka huko Manda na kumhamishia Nairobi kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa bahati mbaya, Tecla alifariki dunia baada ya siku 4 toka amechukuliwa huko, na hapo ndipo Omar Lali mwenye miaka 51 akashikiliwa kama main suspect wa kesi ya kwake Tecla Muigai. Hata hivyo, aliachiwa kwa dhamana huku uchunguzi zaidi ukiwa unaendelea na kesi yake ikatajwa kuendelea tarehe 26 mwezi Mei. Fortunately, baada ya tarehe kufika, mahakama imemkuta Omar Lali na kesi ya kujibu, hivyo atatumikia kifungo cha maisha jela. Hata hivyo, sisi tunashindwa kuhukumu moja kwa moja, maana picha za kwake Tecla Muigai na Lali zinaonyesha walikuwa ni watu wenye furaha sana wakati wa mahusiano yao. Na hata hivyo pia kumekuwa kunasemekana kwamba Tecla Muigai alikuwa hayupo kwenye good terms na familia yake, na yote ni kwa sababu alimchagua Omar Lali over family, na familia kama familia haikuwa proud na uamuzi wa kwake Tecla, ndio maana walimtenga, na ndio maana yeye pia alionekana kuwa na furaha zaidi akiwa na Omar Lali kuliko akiwa na familia yake, kwa sababu tu ya vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea chini kwa chini. Na hata hivyo pia Omar Lali kwenye maelezo yake aweza kusema kwamba hakuwa na sababu ya kumuua mchumba wake huyo, kwa sababu walikuwa na mipango mingi sana na walipendana sana na walikuwa tayari wamenunua nyumba maeneo ya Naivasha na walipanga kuishi pamoja. Lakini ndo hivyo, bahati haikuwa upande wao, umauti umeweza kumfika kabla hata ya kipindi cha kuishi pamoja hakijafika. So familia inadai Omar Lali na Tecla Muigai walikuwa hawapo pia kwenye maelewano mazuri, kwa sababu kulikuwa na migogoro baina yao ambayo pia ilipelekea ugomvi wa mara kwa mara, na ndipo pia Omar Lali alijikuta akimpiga Tecla na kumuumiza na baadaye kupelekea umauti wa kwake Tecla. Mengi sana yameendelea kusemwa na familia, lakini pia mahakama imeshatoa hukumu na Omar Lali atatumikia kifungo cha miaka mingi sana jela na ataacha familia yake ya watoto watano. Inasikitisha sana kitu kama hiki kumtokea, kwa sababu pia picha ukiziangalia za kwake Tecla Muigai na Omar Lali wanaonekana kuwa na furaha kuliko Tecla akiwa na familia yake. Something is not right here, lakini maamuzi ndo hayo yameshatolewa, na sisi ni nani tuweze kupinga? Tunaachia Mwenyezi Mungu ndo atatoa hukumu ya kwake mwenyewe. Hatuna mengi zaidi, ni wasihi endeleeni kusubscribe kisha kuweka on notification zenu, muwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time, mimi na sign out. Bye bye.